TV, sisi ni sisi.
Asanteni sana ndugu zangu kwa kuja. Mimi naitwa NYAGOMAN, kwa jina la familia naitwa Alain Alembe Mkumu. Mimi ni mkurugenzi wa Kirubi Soshi, naamini wengi wananifahamu. Na kuja kuwatambulisha tarehe muhimu sana za mwezi wa 12. Anakuja kuwatambulisha wasanii ambao nitafanya nao kazi. Wasanii ambao tumeamua kufanya nao na ambao tutarushana nao kwenye Nyaru Vibe. Kwa hiyo kubwa ningeomba ndugu zangu wasanii waje wajitambulishe kama nilivyojitambulisha, alafu tuendelee na mengine na tufungue tamasha letu. Karibuni wasanii.
Wazee ni aje? Joe Business hapa naongea aka Joker. Nafikiri bila shaka tuko hapa ni Conference Media. Tunakuja kuambia watu au kutambulisha tukio letu la tarehe 31 mwezi huu ambalo linaandaliwa na Kirubi Soshi, na sisi kama mamodo au mimi kama modo wa kujitegemea niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha hili tukio. Asanteni sana.
Asante mzee. Twendeni, ona masista.
Yes, bana mambo vipi? Mimi naitwa Dogo Zuu aka Bembe Girl. Jamani, tukutane tarehe 31. Nitakuwepo Malkia kwenye show ya Nyaru Vibe. Asante sana, nawapenda pia.
Eh bwana, habari za saizi. Mimi naitwa Bob GM Pure Datak.
Habari zenu? Ya, nimekuja hapa kama jinsi tulivyo hapa kuwatambulisha swala kama ile ambayo mnaliona tarehe 31. Ya, naitwa Young Ruler aka Faza Paka. Asante sana.
Asante mzee.
Ya, mimi naitwa Malume na ni kwa mara ya kwanza ile swala kuwa kubwa hapa kwetu, so 31 ni Nyaru Vibe, so nitamani tuwe wengi but sina mengi.
Asante Malume.
Ya, Esha Boy Jack Binana. Naitwa Bila Pengo Oluwa Buna Kwesi. Kwa tuko hapa kwa sababu ya kusapoti jambo hili la baadhi yetu NYAGOMAN la tarehe 31. Njooni tuvaibuke kwa pamoja. Asanteni.
Habari zenu, natumani mko poa. Kwa majina naitwa Taxido. Wengi wenu mnanifahamu na wengine hawanifahamu, ila nawakaribisha tarehe 31 mwezi huu.
Ya, kwa majina mimi naitwa Smart Boy. Tarehe 31 kuna kitu kikubwa, kwa hiyo usikose. Nawakaribisha nyote.
Yeah, mimi naitwa Nation Boy aka Rocky-Nation na niko hapa kwa ajili ya kuja kusapoti ili tukio kubwa, tukio ambalo limekutanisha watu wakubwa na nilitamani sana tuweze kuwa wengi, so naombeni mkaribie tarehe 31 kwenye tukio letu. Asante.
Kwa majina naitwa Mr Prestige. Ya, kama bango linavyoongea, mnakaribishwa nyote kwenye show ya tarehe 31. Master kama sisi tutakuwepo, wewe unakosaje? Asanteni.
Kama poa.
Yo. Vipi? Kwa majina mimi naitwa Janja Nesto kile kibwana, artist from Kirubi Soshi. Yeah, na mimi nitakuwepo tarehe 30. Kwa ujumla tufurahi. Yes.
Kile kibwana.
Oya, hey, inakuwaje? Kwa majina naitwa Grace Dancer, ina maana Grade Dancer. Siku hiyo nitakuwepo, nitafanya mambo mengi. Unakosaje? Ukiona maisha yaendi nenda mwenyewe. Nataka siku hiyo nendeni wenyewe, msisubiri kuhadisiwa, au sio? Tupo.
Unaweza kupita hata huko. Nawashukuru tena wote mliofika, niwashukuru na wasanii wenzangu. Unajua toka tupate wazo, tulipata wazo la kushirikiana na watu wengi sana. Na mimi ndugu zangu waandishi, mmefika hapa, mmeona bango, mmeona na wasanii ambao kwenye bango. Najua maswali yatakuwa mengi kwa mashabiki, kwa nini asichukue wengine? Unajua wengine wana uongozi na uongozi wao kikubwa tuseme hawajatufelisha kwa sababu kila mtu ana ratiba zake. Kwa kikubwa hatujapata nafasi na ndugu zetu wengine. Kwa kikubwa hao ambao tuko nao hapa ndio tutaishi nao.
Naamini bango linajieleza na wasanii wenyewe wamepita hapo wamejieleza. Kikubwa tu tunaomba ushirikiano wa mashabiki zetu. Mashabiki zetu wa Nyarugusu tunawaomba ushirikiano kwa sababu kama ni kiingilio ni kitonga. Wengi waliamini kwamba wanauaga wanaamini tukio langu likiwepo ni tukio ambalo litakuwa na bei kubwa sana, lakini kwa sasa hivi tumewawekea kwenye, yani sijui hata mtoto anakuja 5,000, hata mtoto anakuja. Kwa hiyo kubwa kama ni mzazi, najua mwaka mpya tarehe 31 ndo mkesha wa kuamkia tarehe 1. Kwa hiyo kama una mtoto wako ambaye anahitaji kwenda kusherekea na wasanii wa nyumbani, mwambie tukio ni sehemu moja, Katare Bar C3 C3 D3 C3. Kwa hiyo kubwa mimi niwaombe tu wakazi wa Nyarugusu, tukio ni kubwa sana. Hii ni show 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 show, sio kwa mkubwa, sio kwa mtoto, sio kwa nani, sio kwa mama, sio kwa mzee, kwa sababu ukiona bango letu hili limesema Nyaru Vibe. Nyaru Vibe nikikuletea tofauti ambao tuko nao hapa. Kuna wasanii wanamuziki, kuna wasanii mamodo, kuna wasanii wa comedy. Ko tumechukua kila idara kwa sababu gani? Mpaka kuna wasanii watangazaji na wenyewe wako hapo. Wale watu ambao wanaonaga kwenye media wanatuhoji na wenyewe watakuwepo. Kwa kikubwa nikwambia kwamba tumeleta ladha tofauti tofauti kwa sababu gani? Ili hata mama anayempenda Gatuso afike aje kumuona Gatuso. Yule kaka wa Facebook ambaye anamjua Malume, anamjua Job, anamjua nani mwingine, sije akasema hapo anamtaja taja Malume. Anamjua nani mdogo wangu huyo hapa. Afike kwa sababu anajua kwamba mastaa wote wa Nyarugusu wapo. Ina maana ukisikia tukio la mastaa ndo hili. Na kifunga kabisa, yani sisi wasanii wa kuimba tupo kibao. Sababu kama ukiniona mimi ni vibe. Ukimwona Rocky Nation wale akina dada wale wa kulialia wale. Njooni Rocky Nation hawaburudishe. Kwa hiyo kubwa mimi ningewaomba kama mkurugenzi na msimamizi wa tukio hili, ningewaomba wakazi wa Nyarugusu tujikusanye, tuanze kuwekeza 1,000, 200. Kama una watoto 10, jitahidi watoto 10 una kiefu ambacho kimesimama vizuri, ili watoto wako siku hiyo waje kuburudika na sisi. Mimi naamini kwamba usipopata 5,000, siamini kama kuna mama atakosa 5,000. Na siamini kama kuna baba atakosa 5,000 wa kumpa kijana wake. Kwa sababu hatuhitaji utuletee mwizi aje amekuiba kule uje kumshika mle ndani, ama hamna. Tunataka waje vijana ambao wamepewa hela na wazazi wao, na wazazi na nyinyi mje na watoto wenu. Kwa hiyo kubwa ningewaomba wakazi wa Nyarugusu, sisi kama familia ya Kirubi Soshi tumejikusanya na wenzetu familia tofauti tofauti ili tuwaburudishe tarehe 31. Kwa naamini mimi kwa upande wangu na furaha kubwa kwa sababu ni tukio la kwanza Nyarugusu, yani show Nyarugusu kuwepo, naamini ni ya kwanza. Na kwa kiingilio cha chini sana. Kuna mtu kawekeza hela kwa sababu awekee tu bei chini. Kwa sababu mnatujua sisi, mkitaka kumuona Nyago 30, 40. Sasa hivi kuna mtu kawekeza kwa sababu ametushushia bei 5,000, afu ukose. Ndugu zangu, mtakuwa mnanikosea sana. Mimi naamini mashabiki zangu kama mpo, mjikusanye. Mashabiki wa upande wote, yani mashabiki wa mziki mzuri tu hapa kwetu. Tuje tu enjoy kwa sababu naamini tutaenjoy sana. Na kingine kikubwa na surprise nyingi ambazo nimezileta toka nianze mziki, nilikuwa na kundi nyingi sana ambazo nilifanya nazo kazi. Kulikuwa Tigers, G2 nini, na kuna mangoma mengi ambayo nilifanya kipindi hicho kilichopita. Kwa hiyo kikubwa niwaambie tu mashabiki zangu, mashabiki wa mziki ambao nilikuwa nafanya zamani, niwaahidi, nadhani kwenye bango yupo KD, yupo Angerula. Kwa naamini ile Grand Music unaijua wewe siku hiyo itawasha moto. Na mnaweza kategemea hata ngoma nyingine tukaiachia Grand Music ya zamani. Kwa hiyo kikubwa niwaomba, kama unatamani kumuona Nyago wa zamani, njoo. Unatamani kumuona Angerula, njoo. Unatamani kumuona KD Mnyama. Kikubwa tu tunaomba watu wajae ukumbini kwa sababu KD Mnyama amejiandaa vya kutosha, Angerula amejiandaa vya kutosha. Na hao wengine wasanii ambao niko nao sasa hivi ambao wamejiandaa vya kutosha. Janja yupo, Zuu yupo, Bobu yupo. Kwa kikubwa kama hujapata kiingilio au ndio umestuka ndio deal tumekuamsha, tafuta buku tano tu, buku tano tu. Inatakiwa je tu na buku tano mlangoni, kama hujapata kadi njoo na buku tano mlangoni utaingia. Kwa kikubwa mimi ningewaomba master wetu ni wengi hapa, kila mtu atajitambulisha kwa karia yake, ataonesha yeye atafanya nini siku hiyo. Naamini mambo yatakuwa ni mengi sana. Kikubwa tu ni waombe wakazi wa Nyarugusu tujiandae. Hii ni bahati sana kwa sababu naamini Nyarugusu hatujai kufanya vitu kama hivi. Na ukumbi wa Katani ndugu yangu, kama hujautembelea kautembelee, sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha.
Tumejiandaa vya kutosha. Naamini hamtatuangusha, mimi nawapenda sana. Na sina muda mwingi wa kuja nisije nikawaelekeza vitu vingi sana mkaja mkachoka. Ya, mbona ameongea vingi? Ila kikubwa naamini kama utofika we pitia tu media tu ya Nyarugusu. Naona utaona matukio mengi sana ya kwangu, kwa sababu siku hiyo utajutia kukosa kwenye sherehe. Sio sherehe, utajutia kukosa kwenye show. Kwa sababu utakuwa ni tukio ya kihistoria. Utafanya vitu vingi sana pale. Stage itakuwa kimataifa. Niamini mimi. Kwa sababu naamini nikifanya kitu huwaga sikifanyi kwenye utoto, naifanya kwenye ukubwa. Na naamini kama unavyoona wote vijana ambao wako hapa, wote ambao mimi nachagua, sijawahi kuletea kitu kibovu mzee wangu. Kwa hiyo mkiona vijana ambao wako hapa ni watu ambao wanajua wanafanya nini. Na mimi kuna watu wanamuonaga tu Job, au jamaa huyu jamaa nitamuonaje? Njoo tarehe 31 muone Job. Njoo tarehe 31 muone Job. Kwa hiyo vijana ni wengi, yupo Sule Boy, wapo watu wengi sana. Kwa hiyo kubwa mimi nikuombe tu ndugu yangu, shabiki wa muziki mzuri, shabiki wa entertainment hapa kwetu nyumbani, njoo uenjoy kwa sababu kila engo tumegusa, kila engo tumegusa. Njoo na kina Chance Kivuruga navyoongea pale. Njoo muone mdogo wangu yule pale Ismakani. Kwa hiyo vijana wote watakuwepo, kikubwa kama hujawahi kumuona Spy Mkorofi, Tolo Pro, wote utawaona siku hiyo. Kwa hiyo kikubwa mimi niwaambie ndugu zangu, tunawapenda na naamini mtafika kwa kishindo. Sababu hivi ndo tumeanza. Promotion zangu mnazijua, hivi ndo tumeanza sasa. Kwa hiyo kikubwa tu ni waahidi, tukio ni kubwa sana. Sana tena sana. Na kama kuna lolote kwa msanii yoyote ambaye anaweza kaja kuongezea, mimi nadhani nimeishia kwanza hapa. Na kikubwa wakimaliza wasanii nitawaeleza kwa nini hii tumedesign hivi na vitu ambavyo viko huku, nitaeleza tulichokifanya na tulikuwa tuna mawazo gani na tumefanya nini na kwa nini iitwe Nyaru Vibe. Kwa nini iitwe Nyaru Vibe, kwa nini iwe tarehe 31, kwa nini hapa kuna fulani, kuna fulani. Mimi nadhani wasanii wengi wamekaa hapa. Mimi nadhani hapa nimemaliza kambi nzima. Kwa hiyo kubwa ndio hivyo. Kama kuna msanii ambaye anaweza kaja kuongeza, anaweza karibisha. Kwa wasanii. Naanza, naingia. Asante.
Wazee, nafikiri nishajitambulisha. Niko hapa mbele yenu, ni yule yule mfalme wa vyote. Nafikiri naweza nikazungumzia kidogo kuhusiana na bango. Bango limekaa kinyamwezi, nipo unyama, linajieleza lenyewe. Nafikiri ukiliangalia aliombi nieleze sana, inajieleza. Ila tu naweza nikagusia kwamba hicho ni kitu cha utofauti sana. Nafikiri hapa nyumbani tunazoea pari zile ndio tunazozizoea, lakini masuala ya show mimi sidhani kama kuna msanii aliwahi kufanya, labda afanye huko before mimi sijazaliwa au sijaanza kuifuatilia sanaa ya hapa nyumbani kwetu. Hivyo mimi niwakaribishe tu jamii ya Nyarugusu kwa ujumla. Tarehe 31 mazee, karibuni pale Qatar. Kuna matukio ambayo hamjawahi kuyaona, mtayaona pale siku hiyo. Kuna wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri kwenye sanaa hapa nyumbani kwetu. Tutakwenda kuwaona pale utofauti wao. Naona kwenye bango kuna mpaka maosta. Vuruge iko hapo of course. Ukifika siku hiyo utamuona, atakwambia nini anafanya na nini anafanyaga. Of course zinakuwa zipo nyingi sana. Utamfuatilia atakwambia. Nafikiri creativity itakuwa ni kubwa kwa mamodo wote ambao tumealikwa kwenye hili tukio. Nafikiri hili ndio tukio la kwanza mamodo kualikwa kuja kuonesha creativity ambayo tupo nayo kichwani. Nafikiri hii ndio itakuwa kwa mara ya kwanza kila modo anaonyesha kipaji chake ambacho ipo nacho. Unajua hii fursa ni ndogo sana kwenye jamii hapa nyumbani kwetu na wasanii kwa ujumla. Inakuwa ni vigumu wasanii kutuchukua sisi. Mpaka unajiuliza kama jamaa waone tunachokifanya au vipi. Lakini naishukuru Kirui Bisoshi kwa ujumla kuona kazi yetu sisi tunaifanya ni nini na kutualika kwenye shughuli yao ili tuje tuoneshe kipaji ambacho tuko nacho na creativity. Naamini itakuwa ni kubwa sana. Na kiingilio ni 5,000 tu, pesa ndogo sana mzee. Tena mwaka mpya ndo unaamkia mwaka mpya, mwisho wa mwaka, ina maana pesa inakuja mfukoni on time mzee. Labda tu niwakaribishe jamii ya Nyarugusu yote kwa ujumla. Siku hiyo njooni muone unyama utakavyokuwa. Usisubiri wa kueleze Nyago alifanya hivi, jo business aliingia na kuku. Hapana. Njoo mwenyewe uje uone unyama, njoo ujionee. Mwambie mwenzio, amwambie mwenzie. Tarehe 31 Katare Bar pale kuna unyama utafanyika. Nafikiri Kirui hainaga tukio ndogo.
Haijatokea.
Haijawahi kutokea hiyo. Nafikiri jamii italipokea hili swala na naamini mapokezi yatakuwa ni makubwa kama media zilivyotupokea hapa mbele yenu sasa hivi. Naamini mpaka jamii ya Nyarugusu italipokea hili swala kwa ukubwa zaidi ya hapa.
Mimi niwakaribishe tu nyinyi wote, njooni muone unyama tarehe 31. Asanteni sana.
Asante. Kama kuna mwingine, lakini kama hakuna mniambie ili tuendelee vitu vingine. Asante.
Eh bana, mambo vipi?
Taratibu sitikise hichi sije kadondoka.
Poa poa. Naona tupo live na tutaendelea kuwa live. Wasema nimeshajieleza sana, sina mengi ya kuongea na nina raha kwanza na furaha sana kuonekana kwenye media zote hapa, ambayo ilikuwa sio ndoto yangu ya kufika hapa, lakini naishukuru Kirui Bisoshi na namshukuru Mungu kwa kuniendelea kunipa kuniendelea kunifanya kuwa hivi.
Asante mzee wangu.
Ya, mpende tu kusema nimekuwa na miezi miwili sijafanya kazi yoyote na nimetembea kwenye peji zangu zote, wanauliza Sule mbona wachi kazi sijui nini. Ila tarehe 31 ndo tutafunga mwaka. Kuna creativity nitaifanya ambayo itabaki ni ya kihistoria. Yeah, sina mengi ya kusema ila nawaita tu wote mashabiki zangu tukutane pale tarehe 31. Utapata vibe ya kutosha. Nawapenda sana.
Asante sana mzee wangu. Kuna mwingine? Okay, utakazia?
Ya, acha niongee.
Asante.
Ya wakubwa, mimi nafikiri tuko hapa kwa ajili ya vibe, tuko hapa kwa ajili ya kuwafurahisha nyinyi, na kikubwa kwa upande wangu naweza nikasema kwamba nimejifeel proud kwa sehemu ya tukio hili, na nategemea pia surprises zitakuwa ni nyingi, maana mimi ni mmoja wa watu ambao pia watu wangu, mashabiki zangu mmekuwa mkiniongelea sana, kwa nini hatukuoni kwenye mambo mbalimbali ambayo ni ya kusherehesha, ya kuburudisha. So naweza nikaahidi kwamba tukio hili litakuwa ni kubwa sana na tukutane wengi, tukutane wengi, maana sina vingi ambavyo naweza nikaongea kwa kuahidi, kwa sababu mimi sio mtu ambaye natumia sana mdomo kujieleza. Kwa hiyo kikubwa naamini vitendo vitaenda kuonyesha ni nini ambacho tulikuwa tunakimaanisha na tunachokimaanisha kwa sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa niombe tu mkaribie, sogeeni katika eneo ambalo ni Qatar, na naamini kwamba surprises zitakuwa ni nyingi sana na tutafanya kitu kikubwa. Na hii ni kwa ajili ya wote ambao wanapenda mziki mzuri, wanapenda vibe. So naombeni support yenu iweze kuwa ni kubwa ili pia na sisi tuweze kuwa na nguvu na moyo wa kuwafanyia vitu ambavyo nyinyi mnahitaji. Asanteni.
Asante sana.
Ya, naamini siku hiyo tutakuwepo madansa. Pia kuna mtu nataka ni mzime. Nasikia sikia afande piano, afande piano.
Asante mzee wangu.
Kwa hiyo mimi ni grass dancer, yeye afande piano, mimi grass dancer.
Asante.
Sasa hivi nina bastola bro. Kwa hiyo siku hiyo ni mauaji.
Asante sana.
Yaani ikiwekwaga pesa tu mezani kwenye mashindano, mashabiki zangu wananijua.
Asante.
Natokaga wa kwanza wa kwanza, lakini kwenye michiriko, show za mitaani kwao nakuaga sina makubwa, sina sifa. Kwa hiyo siku hiyo bro, nitawaua.
Asante watu wajae.
Na sio wao wenyewe, namuua afande piano.
Asante.
Sawa? Asante sana, tukutane Kataba tarehe 31 tukiwa na Kirui Bisoshi pamoja na wasanii wote wa kambini.
Asante sana, asante sana, asante.
Asanteni.
Bado utauliza, muda wa kuuliza maswali yupo. Basi nashukuru sana kwa sababu gani kila msanii amejieleza. Naamini kwamba mimi napenda sana watu kama Grad Dance, kwa sababu mimi naamini kwamba ugomvi ndo maisha yangu, ila ugomvi wa faida. Sije kaniletea ugomvi ambao unataka uniroge mzee wangu, utakuwa unaniharibia. Kwa kikubwa mimi naamini kwamba tarehe 31 kila mtu amejiandaa vya kutosha. Lakini kikubwa nachoomba tu ndugu zangu, bro, sitamani kukosa, sitamani. Ningeomba ndugu zetu waandishi watuulize maswali ili wakimaliza maswali tuingie kwenye vitu vingine. Ndugu zangu waandishi, kama maswali hapo tuanzane maswali, wasanii tuwasikilize waandishi, tujue tunawajibu nini. Ah, Pilato. Mbona
Kwanza mtu wa TV anasema TV gani?
unaenda? Siakupe tu ushiki tu hapo. Tuanze maswali, maswali.
Muda wa maswali. Muda wa maswali. Ah, okay, poa. Mimi na swali hapa kidogo.
Anasema TV gani?
Mtangazaji wa wapi, unatoka wapi na nini?
Okay, fine. Mimi naitwa Smakani, ya mtangazaji kutokea Vijana TV Online.
Asante. Asante.
Ya, mimi na swali kidogo kuhusiana na hili bango hapa. Ya, tumeona wasanii wengi wapo kwenye hili bango wakiwepo wapiga picha, mahosti pia wapo pamoja na wachekeshaji.
Asante.
Ya, na ulituambia kwamba tukio hili hapa litakuwa ni kubwa sana. Ya, kila msanii atakuwepo. Lakini tukiangalia kwenye hili bango kwa upande wa waimbaji wengi tumeona ni wasanii wa kutokea Kirui. Na ambao sio wa Kirui ni kama wasanii wawili tu wakiwepo Rock Nation pamoja na Aratoni.
Tulitaka kujua vipi kuhusiana na wasanii wengine tuwatarajie kuona katika show hii hapa ya Nyaru Vibe.
Wasanii wakijitokeza tutawapokea kwa sababu sisi Kirui sio ya kwangu tu. Mimi naliitaga chama la Wabembe. Kwa ukiwa mbembe wote hata sio mbembe ukiwa unaishi hapo utakuja kufanya. Lakini kwa nini hawajawekwa hapa? Unajua kama nilivyoongea hapo, wasanii wetu wengi wana mikakati ambayo leo wanafanya mikakati gani? Unajua hili swala ni la unalichukulia la Nyago. Lakini mimi silichukui kama la Nyago, nalichukulia kama ni la familia nzima. Lakini kipindi naanza kuwatafuta wasanii kuongea nao, wengi walikuwa na mikakati ambayo hawajui wananiwekea mikakati gani. Mimi naamini kwamba ndugu zangu wote mnakuwaga mnaona kwenye sherehe za wasanii wengi wanafanya, haijawahi kutokea Nyago akose. Sio kwamba mimi nakosa vitu vya kufanya. Sio kwamba nakosa vitu vya kufanya. Navyo vingi sana vya kufanya, tena kuliko hata wao. Na mna majukumu mengi kuliko hata wao. Mimi ningewapaga tu hichi kichwa changu dakika chache wakanacho wasanii wote wa hapa. Sidhani ambaye anaweza kaubeba hichi kichwa changu. Kuna vitu ambavyo niko navyo. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme kwamba wasanii wetu wana mikakati ambao hawajui kama wana mikakati gani. Kwa hiyo wasanii waliniletea mikakati ambayo sikuwezana nayo. Na bora hata ingekuwa mikakati ambayo ni ya hela, kwa sababu hela tungewamudu. Lakini mikakati walioniletea ni yani wanaingiza chuki ambazo hazina maana. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kwamba sisi hatuna chuki na msanii yoyote, lakini wasanii wengi walikataa kushirikiana na sisi. Ndio kikubwa nitakachowaambia, lakini kwa sababu wamekataa hatutoshirikiana na Nyago. Na mimi nataka kujitahidi niwe na roho mbaya kama ya kwao. Sababu naamini hakuna tukio ambalo msanii yoyote wa hapa mpaka ambaye nina chuki naye naendaga. Wengine wanaita na shobo na nini, lakini kwenye shobo hii blaza sinaongea na wewe hivi. Hata ukikutana mtaani vile unaweza kukuta nikakupita nisija kusalimia, ndo nilivyo. Kwa hiyo ukiniambia mimi nina shobo blaza sielewi. Kwa hiyo kikubwa mimi nina moyo tu wa kusapotiana. Lakini wameamua kunikaushia fresh, mimi mwenyewe barida tu blaza. Mnaweza kuamini hili tukio lilikuwa limeandaliwa na wasanii wa Kongo hapa. Lakini wasanii wa Kongo na wenyewe wamenivimbia. Sasa mtu ananivimbia unaimba mkonga blaza. Unanivimbia nini? Akili imo kweli huko. Kwa hiyo kikubwa mimi sitaki kuwachamba watu sasa hivi. Kikubwa tu niwaambie tu kwamba watu walivimba, lakini mimi naamini Nyago nipo, Rocky Nation yupo, Zuu yupo, Faza yupo. Kwa hiyo watu ni wengi. Mimi sidhani kama wana umuhimu sana, sema tu tulihitaji ule ushirikiano. Unajua ushirikiano ni kitu kikubwa sana. Ni sawa sana wewe tulivyokuweka hapa. Unaona? Tumekuweka wewe kwa sababu una nafasi yako hapa kwetu. Kwa hiyo kubwa hawakuelewa hilo. Kikubwa tu mimi niwaombe tu mashabiki wasivunjike moyo kwa sababu hawajamuona fulani hapa. Waamini yule fulani Malume yupo. Yule fulani Jobu yupo. Kwa hiyo hawa madogo wangu ambao nimechukua, mimi naamini watafanya kitu kikubwa ambacho watu waamini. Kwa hiyo kubwa tu niwaambie tu kwamba pengo zao hawa jamaa wataziba sana. Kwa hiyo nafikiri hilo nimelijibu vizuri. Yeah.
Katika kuongezea katika hilo swali pia. Ya, katika maelezo yako ulisema kwamba ulizungumza pia na wasanii wa Kongo na wengine pia hapa nyumbani, lakini walikuletea mikakati mingi sana ambayo mpaka ikafikia hatua ukaamua kuachana nayo.
Ambao hawajui kama na mikakati gani.
Tulitaka kujua vipi kuhusiana na Rocky Nation na Aratoni, kwa sababu ndio wasanii wawili tu ambao sio familia ya Kirui Bisoshi, lakini tumeona kwenye bango hili hapa. Je, hao wasanii wawili wakukuletea mikakati yote ile kuhusiana na swala lako hili hapa, tofauti na wengine wasanii ambao pia walikuletea mikakati?
Wao walileta mikakati ambayo tulielewana. Unajua kuna mkakati ukiongea mtu akakuelewa kwamba si ni ameongea point. Sasa kuna mtu yeye anakuletea sababu ambazo haelewi, yani yeye anaongea kwa sababu ili mradi aongee. Sasa mimi nikiona mmeyushu mimi na cancel. Hata ulikuwa na wewe ulikuwa na mood wa kuingia kwenye kazi nikakucancel tu kwa sababu sikuelewi. Unajua mimi hata wewe usipokuja mimi nitapata watu. Wewe usipofanya mimi nina mashow mengi ambayo nishafanya hapa kwetu mzee wangu. Bila mtu na nikajaza ukumbi. Bila mtu nikafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mimi mtu aweza kanisumbua. Kwa hiyo kubwa mimi ukiniletea mieyusho ni kama unajaribia wewe. Kwa sababu mimi naamini wewe siku yangu utaonekana watu wengi sana. Sababu kikubwa kinachowasumbua wasanii wetu wengi. Nyie media mkifanya interview naye zaidi ya 3 au 4, kashajikubali yeye ni star. Ndio tatizo hilo. Ndio maana mngewapa hata hawa jamaa ambao wako hapa, hawa kina Sule, kina Garage Dancer, wakina nani, mwape na wenyewe interview nyingi tu. Na mimi na wenyewe atageuka. Utakuta Malume sasa hivi suruali alikuwa ameweka hapa anaishusha chini kabisa huko. Kwa hiyo naamini hizi mic hizi zinakuwa zinawachanganya wasanii wetu. Kwa hiyo mngejitahidi kuwa mnazipunguza wasanii kwa sababu wasio wanajikubali sana kuliko hata kazi zao. Kwa hiyo naamini mikakati ya Rocky Nation na Aratoni ilikuwa mikakati ambayo ni rahisi sana kwa sababu walichukulia mimi kama familia yao. Yeah.
Okay. Kwa kumalizia, naweza nikasema hili hapa ni swali langu ambalo naweza nikauliza la mwisho. Pengine watangazaji wenzangu wana maswali pia ya kuuliza.
Asante.
Nilitaka nijue kwa nini NYAGOMAN iliamua kuichagua tarehe 31 mwezi wa 12 ndio iwe Nyaru Vibe.
Yaani sherehe yetu sisi Wabembe huwaga ni tarehe 1.
Yaani Bonane waga ni sherehe ya Wabembe wote duniani. Kwa hiyo tukaona tuwezi tukaja tukaharibu Bonane. Bora tuwaweke kwanza burudani ya tarehe 31 alafu tuamkie mwaka mpya. Kwa hiyo kubwa tu mimi naamini ndugu zangu, Bonane ni siku yetu pendwa sana. Hata mimi mwenyewe lazima mwenyewe nimeandaa vitu vingi wanangu, yaani vitu vingi sana. Kwa hiyo mwenyewe Bonane nichukulia kama mimi mwenyewe nitasherehekea Bonane kama mtoto blaza. Hey.
Tarajia ukiona ukirukaruka.
Kwa hiyo tarehe 31 ni yani kila mbembe mwezi wa 12. Da, acha. Yeah. Kwa hiyo watangazaji tuulize jamani.
Okay, mimi na swali eh.
Asante mzee wangu.
Ni King OG from Gamba.
Haya.
So ningetamani kujua na nimefurahi kwanza, nianze kwanza na hongera kwa mastaa wetu ambao umefanya bonge la creativity mpaka kutokea siku ya leo.
Asante. Mm.
Lakini tungetamani kujua kwa mkurugenzi, kwa kuwa wewe ndio mwanzilishi au ambao umesimama kama kichwa cha habari.
Asante.
Okay, swali langu linakuja hivi. NYAGOMAN Bembele ni moja ya creativity ambayo alikuwa akifikiria zamani au kuna mtu amembeba mpaka kuja kuandaa Nyaru Vibe ya tarehe 31?
Asante sana blaza. Unajua mimi kama msanii nina ndoto za kufanya vitu vingi. Lakini kwenye hili tukio kuna ndugu yangu ambaye yuko Mambele huko ambao ni msimamizi wa Fizzland hapa. Hichi kidudu unachokiona hapa. Msimamizi wa Fizzland alinicheki akaniambia kwa nini tusifanye kitu kama hicho nini na nini, kuandaa ukumbi tufanye vitu kama hivi. Kwa hiyo alivyoniandaa, alivyoniambia, mimi nikaona kwamba kwa hii nguvu yangu mimi niko nayo, nikiwekeza mimi nguvu yangu tutafanya kitu kikubwa. Na mimi sasa kwa kujiongeza, unajua mimi unaweza kuleta plani, nikaongeza plani zingine. Ndio nikaona kwa hili tukio kulifanya kuwa kubwa au kulifanya la kitofauti, kwa sababu tushafanya vingi. Kuleta utofauti tu, washirikishe ndugu zetu hao ambao watu wengi hawaga hawaoni. Wanawaona tu kwenye picha ya Facebook, Instagram nini na nini. Unajua na mashabiki wengi hawa jamaa, mimi nafuatiliaga sana. Kwa hiyo tukiwaleta hivi, tuwajaze hapa, waje kuonesha vitu vyao kwenye stage. Kuna watu watatamani Nyago kupanda. Watarizika na hawa watu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikasema hawa watu ni watu muhimu sana, kwa sababu mimi naamini Bila Pengo yuko hapa. Mimi naamini Jobu yuko hapa. Hao ndo walikuwa wapinzani sana. Naamini huyu Malume yuko hapa. Yupo mdogo wangu huyu hapa. Mimi naamini kwa watu ambao niko nao hapa, wakipanda stejini kwenye mida saa 6 saa 7 kule watakuwa washaua sana. Kwa hiyo kubwa mimi naamini hawa ndugu zangu ambao tuko nao hapa watafanya vitu vikubwa ambavyo kwamba vinatufanya sisi kiwe kitu cha tofauti hapa kwetu kutokea, kwa sababu naamini hakuna msanii yoyote ambaye aliwahi kufikiria kuwaleta jamaa zangu hawa. Na hawa ndugu zetu hawa comedy, hawa kina Gatuso, hawa naona TikTok kila kitu. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini hili jambo nililiongeza mimi kwa kujiongeza, lakini lilikuwa na mtu ambaye lilitengeneza, jamaa huyu Fizzland hapa. Naamini ndo mkurugenzi ambaye amesimamia jambo liwe hivi, kwa sababu unajua uwekezaji lazima uwepo, na uwekezaji wengine wako hapo, watoto wadogo, Moz Public, kwa vitu kama hivyo. Lakini kikubwa alianzisha mjadala ni Fizzland. Alivyonicheki na mimi nikajiongeza. Unajua mimi ni mtu ambaye najiongeza sana. Kwa hiyo kubwa na vitu vingine bado mdau mtaona mengi. Mtaona mengi.
So naamini kuwa hata Modo wenyewe pia wamefurahi kitu ambacho umekifanya na.
Yeah. Yeah.
Moz Public TV, sisi ni sisi.